Kwani story ya babako ya siku nyingine ni gani? Unanishtua ambako napea mama stress.
Mm.
Yani, like,
Isikuwe ni hii kitu ninafikiria. Ninatuma pesa yangu na labda nakula na mwingine.
I just have to struggle.
You can't be serious. You can't be serious.
Mom, like you can't imagine sometimes ninaenda kufanya vitu ngumu ngumu.
E bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL guys, thank you once again kwa ile support. Mambo nazidi kukupea pale yetu, unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyewe pale bana, hatungekuwa tumefika mahali ambapo tumefika, na for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kubariki tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, ukiniona maeneo kama hayo najua ya kwamba Mr. Brighton Thee PL amekuja kufanya lile jambo. Jambo gani hilo? Kuonyesha kwamba streets ziko clean. Na bahati ni kwamba unajua mimi nafanya vitu ambazo zinatoka pale majuu. Sijaifanya ya Kenya sababu wa Kenya sometimes unajua unaweza fanyia mtu kumsanitize pale kisha baadaye kesho kesho ama kesho kutwa upata na kupiga mangumi bana. So leo naenda kupatana na mama fulani pale anajulikana kama, alikuwa anaitwaje? Auma. Sikumbuki jina, ni Mjaluo, alikuwa maeneo ya Ujerumani, yani German. So kama uko na gari aina ya German sisemi kitu. So guys, acha tungoje hapa tujue mambo inakuaje. Bwanake yupo hapa nasikia, familia yake ipo hapa imemngoja. So tunamngoja ngoja hapa pia sisi akija tuwa sanitize tuone mambo inakuaje. Anyway, ensure umesubscribe. Subscribe eh? Umesubscribe lakini? Thank you. Right? Naona mwanamke bomba kabisa pale. Anatembea aste aste tu. Mdogo mdogo tu. Nataka nisimame hapa moja kwa moja nione kama kweli atanitambua ama inakuaje, au sio? Right? Wacha tuone mambo inakuaje pale. Atanitambua kweli? Unajua wanasema sometimes mtu anaweza onekana tofauti vile ambavyo unaonekana maeneo ya kamera na maisha halisi yani. Real life. We. Najua mama amechoka kabisa kutoka Ujerumani mpaka Kenya, najua ni masaa kadhaa pale. Ni masaa kadhaa kabisa. Masaa kadhaa kabisa. Acha nione kama ananijua huyu. Hello.
Hello.
Nilijua lazima ukose kunijua. Uko salama?
Wow. Niko salama.
Uko fiti?
Oh, I'm good. How are you?
Yes, niko salama kabisa.
It's been long.
Ni wakati mrefu kabisa. Unaendeleaje?
Nimefurahi sana kukuona.
Umefurahia? I'm also happy.
Wow.
My fans from abroad, eh?
Asante. Oh yes.
Mami, naomba nikuwekee wasije wakasema mbona hatujasikia sauti ya mama.
Oh yes. Aha.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Najua umechoka sana safari.
Yes, for sure nimechoka. Safari imekuwa mrefu.
Umekaa kwa ndege mpaka ukachoka kabisa.
I tell you, I tell you. But I thank God I'm here.
Maisha ikoje pale German?
Ah, jamani kuko poa kabisa. Ninafurahia kabisa kuwa mahali pale.
Tuko salama kabisa pia sisi. Huyu anaitwa, nikumbushe jina mami.
Yes. Oh yes, naitwa Edith.
Edith.
Yes.
Huyu sasa ndo sponsor wangu hapa.
Ah,
Yule bwanaka akiharibu mambo mimi namchukua, au unasemaje?
for sure. Ndio hiyo sasa.
Uko salama lakini unajua ni vizuri tufurahie kidogo, na above all Mwenyezi Mungu amekuwezesha umefika hapa ukiwa salama, si ndio?
Niko salama. Yes. Amen. We thank God.
Watu wako wako wapi? Nataka ni wasanitize nione kama mambo iko salama.
Oh, watoto wangu nilikuwa nawatarajia sahi. I hope they are just within. Yes.
Natumai ulikuwa umeniambia kwamba mzee pia alikuwa akuje.
Yeah, mzee alifaa akuje.
Yupo ama hujui?
Sijui kama amefika sababu sijaona mtu yeyote, sijampigia simu, but they knew that I'm coming.
Hujampigia simu? Na ukipata kwa maeneo fulani pale na vile ambavyo nimekukumbatia atasema, ah, huyu kweli huyu ako na mchezo fulani.
Ah.
By the way, tumekuwa tumejuana naye for some time.
Yeah, for sure.
Tumejuana naye tangu nianze leo test, amekuwa fan wangu pale, wakini support.
For sure. Yeah.
Mambo amekuwa vulai. Ama namna gani director? Huyu ananiambia kwamba nashukuru.
Ninapenda contents zako kabisa. Kabisa nilikuwa natarajia, nilikuwa natamani sana kukuona. So I'm so happy.
Nakumbuka siku ya kwanza ukiniuliza hii mambo nafanya ni ya ukweli ama ni ya uongo.
Yeah, for sure.
So yako itakuwa ya ukweli ama uongo?
Yeah, ni ya ukweli.
I'm so happy by the way.
Yeah, I'm happy too.
Nikusaidie kusukuma kidogo ama uko salama?
Yeah, nisaidie, nisaidie.
Okay.
Yes.
So guys, Edith yupo hapa kabisa, yani nataka kujua kama mambo yakoje sehemu yake pale.
Hey.
So maisha pale imekuwa vizuri kabisa yani.
Yes, nafurahia kabisa. In fact, kule ni tofauti kabisa na Kenya. Na kweli Mungu ni mwema.
Mungu ni mkuu wakati wote.
Mimi kwenda huko, I cannot regret.
Unajua hii inaitwa JKIA.
Ah, yes, of course.
Kidogo tu ilikuwa iitwe jina gani lile?
Sijasahau.
Naona kuna mtu anakimbia kutoka ile sehemu moja pale.
Si, oh. Wow.
Turn. Oh, that's my daughter.
See, your baby girl is all grown.
Oh my God. Hi.
Manage.
Wow. Oh my.
How have you been?
I'm good. Have you been?
Oh my God, you look so beautiful. I can't believe you're.
Where are your sisters? Ah.
Don't even talk about it, Mom.
Oh my God. You can't tell me.
We'll talk about that some other time.
What really happened?
But tell me, is this really my mommy?
Oh, yes, of course, this is your mom, as you can see.
Oh my God, you look so beautiful.
Yes, as mama's daughter.
Oh my God.
I love
Alikuwa
Wow.
you.
misiana bana.
I love you too, mommy.
Oh, I can't believe it.
I missed you.
Oh, it's been long.
I've been so lonely.
It's been years.
Talk about that.
Oh, what happened? Nimekuwa nikituma pesa, umekuwa ukipata kweli? You can't be serious.
Look, okay, no, I've been getting the money, but you know, that is behaving strangely.
Huh? You can't tell me what?
I missed you.
Yaani mnaweza kunikaribisha na habari kama hii?
That is, oh no, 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 no.
I came back home expecting everything is okay, my daughter.
I need to tell you more, but for now, let's be happy that you're back.
Ah. Oh yes, of course, I'm back, but yeah, for sure.
Let's go. Tell me more. Tell me more. I bet you're going back with me.
Yeah.
You're not leaving me here. You're not leaving me here. We are.
Unajua watu wakimisiana sana
Maliza kusoma. We will have to
You
wanaweza
go back.
promise?
Yeah, I promise.
nisahau kidogo hapa.
Yeah. You'll have to come, of course.
No, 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 Mom, you always say that.
Wacha niwe mtumwa kidogo.
No, no. Just finish your studies. Then you know your mom.
That's my mama.
You know your mom, of course, baby girl.
Oh my God, I'm so happy.
I'm happy. Even though I have mixed feelings, I've not seen your sisters now.
You'll see them. You'll see them. They're back home, and you see the other sister is still busy.
But if you are here, I'm happy. Happy, happy.
I'm so happy. I'm so happy that I saw you.
Wow.
I can't believe that I see you.
I can't believe after 3 years. Oh my.
Oh my God. You see, I'm all grown. I'm a responsible girl.
For sure, I can see. I thank God for that.
Same here.
The Lord is good. Oh my, look at my daughter.
Yes, good. Yeah.
Wow.
I missed you so much.
I miss you.
And I'm so happy to
Yes. Oh, this is my daughter.
Oh.
Look at my daughter. Ah! Hug me again. Hug me again. Oh,
Oh.
ah, hey, happy. I'm so happy.
I'm so happy too.
Yes.
Director, natumai kwamba hii bagi itakuwa imeanguka.
Yeah.
Hebu ishike kidogo. Director, njoo shika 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 kidogo.
Tumemaliza hiyo.
Njia nimepita hapa sijaipita bwana.
Hajatuambia tunafika wapi mpaka wapi. Hapa tunarudia.
Iko sawa?
Hapa tunarudia.
Unajua Mike.
Eh bana. Director bana unaniachilia.
Oh, sorry.
Bagi iko na mazuri hapa.
It's okay, it's okay.
Oh, sorry, sorry.
Oh, they're still recording.
Amenisahau, naelewa bana.
No, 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 it's okay, it's okay. Let's go.
Ah, it's okay.
To thank you.
Wow. So umesema dad, what's up? What's up?
A lot has been happening, Mom, but I can't just tell you everything for now, but you just know your girl is happy.
Sure.
I've seen you, you're healthy and okay. I'm so happy.
Yeah. I'm happy too, daughter.
Yeah, but your girl is okay.
I'm happy too.
And even though mambo mingi zimekuwa zikitokea, the most important thing is that you're back.
Wow. Uh-huh. Uh-huh. I'm back.
You're back.
And I'm happy to see you, Dora.
I wish I had already finished my school. I really wanted to go.
Oh, for sure. Utakuja, don't worry. Utakuja, you know your mom.
Mommy, are you sure?
In fact, nyinyi wote, the three of you must come, and that's your mom.
Okay.
That's your mom.
Okay, mommy.
Yes.
I'm so happy.
Oh, I'm happy.
I am really, really,
I'm so much excited.
you're so excited.
So much excited. Oh, wow.
Mama. What? What? Welcome, Kenya.
Thank you. Thank you.
Umemaliza, umekaa how long?
Nimekaa 3 years. Yeah.
Au usiniite hivyo kiongozi tena.
But siku zinaenda mbio. Imagine 3 years. Yeah.
Mami, yani umenisahau kabisa. Hello.
Hi.
Naitwa Brighton.
Oh.
You're Brighton.
Yes, a good friend to your mom.
Hello.
Okay.
Wow.
Bagi lenu ndilolelewa pale, mmesahau kidogo.
Oh, it's okay, it's okay.
Wacha niwasaidie kuchukua, tuende pale tukae tuzungumze mawili matatu.
Wow.
Okay.
Kiongozi, nakuaje?
Thank you, Gilad. What is his name again?
Ufai kuwa rude bro.
He's Brighton.
Oh, Brighton.
Kuna kitu inaitwa
Brighton, yeah.
Okay, is your friend, right?
Yeah, he's my friend.
unafaa kuongelesha mtu in a polite way bro.
Yes, he's my friend.
Unafaa kuniongelesha vizuri.
Yeah.
Usiniongeleshe, usiniongeleshe.
They want to
Ndo nakwambia usiniite wewe. Unafaa ku approach mtu in a very good way. Usiniite ite hivyo. I'm not a small boy, sawa? Respect is very important.
Wow.
I have so, so much to tell you.
So much. I can't wait to hear. I can't wait.
I can't wait. I can't wait too.
I can't wait.
You know, Dad is gonna be so happy. Oh, it's one
He's gonna be so happy and he's not here.
He will, he will.
Gonna be happy and he's not here.
You are his wife. You are his wife. Oh, mommy, that's right.
For sure. Oh my, oh my, oh my. Oh my, oh my. They are coming. They are
You see, you just came with blessings.
I tell you this blessing.
It's raining already.
Yeah, for sure, for sure. Yeah, my friend is here. My friend is here.
Nisaidie kusukuma hii jamani.
Ah.
Mommy, this is gonna be mine, you know.
Oh, for sure.
Yes.
There are goodies inside.
Oh.
There are goodies. There are good.
I hope.
There are goodies there.
Are you sure?
And for sure, since you came alone, you know
That is my mommy. Watajua my mom is here.
what I tell you.
Jamani kunanyesha, sijui itakuwaje.
Oh, hey.
Oh my goodness. It's raining.
Tungoja ngoja mvua ishe kisha baadaye tujue mambo inakuwaje, sio?
Did you call the taxi driver?
Yes. Not yet, not yet. Not yet. Yeah.
Then we'll just order a cab, I guess.
Yeah, for sure.
Oh my goodness. But umekuja na baraka.
Oh, yeah, nimekuja na baraka, you can see.
You see, it's raining.
Yeah. Wow.
Alright, so guys, tumetoka all the way kutoka ile sehemu nyingine pale, tumekimbizana na mvua kidogo, lakini tumepata mahali ambapo tunatulia kidogo. So I'm here with a very beautiful mom, Mama Linda, sio?
Yes.
Wanafurahia kuwa Kenya tena.
Yeah, for sure. It's been long.
Linda, sijui nikuwekee sauti, lakini acha niweke hapa tu utasikiza tu.
Okay.
Yeah, it's been long. Nimefurahi. Nimefurahi kabisa.
Welcome back to Kenya.
Na kweli nimefurahi kukuona.
I appreciate.
Wow. So you mean you are this handsome, eh?
Thank you.
Kumbe nakuonanga tu sijakuona. Oh, in real life.
Mom.
Ah, I tell you, he's handsome for sure.
Mambo ni the same kwa ground.
Hey, na hata huoni hata color imeblend.
Oh my goodness.
Eh? Tunakaa familia moja kabisa yani.
For sure, for sure. But I thank God that we are here.
We appreciate. Yes.
Yeah, nashukuru sana umenisaidia, umenibebea luggage and for sure I like your heart.
Thank you so much, ma'am.
I like your heart na vile tu nilikwambia content zako ninafuatilia sana. You are doing great, I tell you.
Nashukuru sana. Yeah.
You are doing great.
Oh my god, Mom.
Yeah, for
Umezidi.
Eh?
sure. He's my friend. I'm just appreciating him.
Really? Are you sure there's nothing else?
Oh, come on, come on. There is nothing, of course. This is the first time
Yeah,
Okay, if you say
I'm
hamna kitu. Sisi ni
so.
meeting him.
marafiki tu. Tumekuwa tukijuana by the way sana.
Oh, yeah.
Tumekuwa tukizungumza for a quite long time.
Uh-huh.
Tumejuana I think for the past 2 years tumekuwa tukizungumza na mama.
Yeah, for sure.
Okay.
Yeah.
Nice. That's nice.
Yes.
Yeah, he's a kind guy.
Uh-huh.
Huoni amekuja kunipokea. So amechukua muda wake kukuja tu kunipokea. I appreciate that and may God bless you
Wow.
I also expected your dad.
so much.
Kwani kulienda aje? Hajafika hapa?
Story for another day, but yeah, there's just a lot that has been happening, and yeah, I'm just happy that I've seen my mom. She's okay. She looks good. She looks stunning, and yeah, the most important thing is that she's okay, healthy.
Kwani story ya babako ya siku nyingine ni gani? Unanishtua ambako unapea mama stress. Eh?
I don't want to heartbreak my mom sahi. Siwezi taka kumheartbreak. Unaona vile anakaa mrembo. I'm sure daddy akikuona anarudi into track na kwambia.
She's very beautiful.
I tell you.
Aha. Hata kama alikuwa ameanza anarudi.
Ah, my daughter.
Yes.
Sa nimerudi nyumbani nikiwa so much excited and then now I'm
No, you should be.
Unasikia story ya siku nyingine jamani, inatokea wapi hiyo?
sure. Yeah.
Imagine you should be excited.
I should.
Really.
Ah, yeah.
You have seen your daughter. I mean, you have seen your daughter. She's beautiful.
Yeah.
She's grown up. She's now becoming a responsible girl.
Yeah, sure. Lakini sasa nini imekuwa ikifanyika? Just let me know. Just let me know I'm your mom. You can confide in me.
I know, I know, I know you are my mom and all that, but you see,
Yeah. At least uniambie ndio nikifika home I know what to expect.
oh, hi.
Kuna
Yeah, sure.
niletea maziwa warm kama ipo jamani.
Yeah.
Maziwa warm.
I think I'll have juice. Juice. Uh-huh. What do you have? Mango. Cold one. Baridi. Yeah, okay.
Yeah, maziwa warm.
Oh, same thing.
I think we go, yeah, sure.
Nice, nice.
Yeah. Thank you.
Thank you.
Okay.
Thank you.
So Linda, kuna kakitu natuficha kidogo jamani.
Really, I'm not really hiding anything. It's just that, there's just some things you just have to keep them into your hearts. And I think, okay, I don't know nitatumia word gani ndo nione kama nimeweka right, but unaona vitu zingine it's better you keep them into your heart. Maybe ukiongea, maybe you'll end up hurting some people, and I wouldn't want that to happen, really. But I'm just happy that I've seen my mom.
Oh no.
Yeah. I've really been waiting for you.
Ah.
Like, I've been like, oh my goodness, for how long will I be like this, feeling lonely? Sometimes I don't even sleep kwa nyumba yetu. Like, there's just a lot that has been happening, and I'm happy that you are here, and I just hope that you won't go back too soon.
Oh, my daughter.
For real, I just hope you won't go back that soon. I want you to be here with me. Like, no, no, no.
Just chill, just chill. We'll talk. We'll talk over it, my.
Sometimes I feel like I don't have a mother with me. Like, sometimes I just feel lonely. I just don't understand. I keep asking myself, like, why did my dad change all of a sudden when he came back? He's not the same father that I used to know. Like, I just don't understand.
I don't think that I'm happy to hear that, but unajua babako vile alirudi, niliona kama communication imeanza like haiendi sawa, so nikashuku like there must be something that is going on, but here I am, here I am. Tutatatua everything. Just be happy that I'm here, I'm back, I'm alive, and I'm happy to see you. And it shall be well that I'm here. It shall be well. It shall be well for sure. Mimi sijui nini imemfanya because hata mimi communication imekuwa mbaya and sometimes tukiongea na yeye is so rude and so proud, so nikajiambia siku itafika nitakuja, nitarudi Kenya.
I know.
Niko na swali, mam.
Yeah.
So vile ambavyo ulikuwa unakuja kutoka Germany, alikuwa anajua kwamba unakuja siku ya leo? Mzee alikuwa anajua?
Yeah, alijua.
Alikuwa anajua vizuri kabisa.
That's why nikikutana na my daughter nikamuuliza, "Where is your dad?" Because nilikuwa na expect akuje. He knew so well.
Oh.
Yeah.
So nasikia msichana wake anasema kwamba kuna mambo mengine ya siku nyingine.
Yeah, for sure.
Wow.
But all in all, you're here. I'm so happy to see you. Yeah, just know that your daughter has been so lonely and nimefurahia
Oh, come on,
Mama, uko na watoto
sana.
you can't say that.
wangapi?
Niko na watoto watatu. Yeah, three girls, yeah.
Three girls.
Yeah.
Mama girls, how are you?
Yeah, I'm blessed, I'm blessed.
Wewe ndio first born?
Yeah, she's the firstborn, yeah. Yeah.
Okay. Nice, lakini first born analia shida jamani. Amekuwa lonely.
Unajua sasa firstborn sometimes work kama wazazi, so everything, every message zenye ziko zina wafikia, so firstborns, they are like parents, so ndio unaona analia, najua.
Wanakuwa kama wazazi tena. Okay. Linda, unafanya nini mami?
Yeah, so I know.
Linda, unafanya nini?
Oh, mimi I'm a student. I'm still a student. I am studying nursing.
Okay, nice.
Yeah.
So kama wewe ni first born na kama uko college, inamaanisha kwamba wengine wako high school. Kweli?
Yeah, for sure.
Sasa kama unalia kalastika katasema aje, kalast born katasema aje?
Imagine they'll just be, we are all, niseme aje, sisi wote tumezaliwa tofauti and na kila mtu ako na roho yake. There's just some things, maybe if you have a soft heart, there are just some things when they happen, you just ask yourself, like, why is this happening to me and all that. And I can't say that my younger siblings hawana roho kama yangu. Of course, we are not the same. And yeah.
Na mbona unasema ya kwamba kuna mambo mengi ya siku nyingine?
Oh, it's about my dad.
Kwani amekuwa akifanya nini? Ni vizuri ambie mama hapo, unajua asifike nyumbani apate mambo, kwani kulienda aje? Mambo yalibadilika.
No. It's like I don't want to hurt my mom. Vile amekuja and she's so happy to see me. And I'm sure atakuwa happy pia akiona masista zangu wengine. I just love my mother a lot. And she knows that. She's my one and only. Yeah.
I love you too, daughter.
She's a father to me. Mom. Yeah.
Usijali, Mungu anatupeleka mbali, imagine.
I know, I know.
Yeah, bora tuko wazima. What matters ni uzima. So tukiwa wazima, everything shall be well.
But mom, let me ask you something.
Yeah?
Have you been okay, I'm not saying this so that you could see that as a bad person or something, but unatumiaga dad do?
Of course, yeah. Namtumia.
Then your so-called beloved husband,
Uh-huh. What? Uh-huh.
I don't even know how to start it.
Uh-huh.
Mom, nikikwambia sometimes dad ananikataza, like ananiambia sijui nisikuje home, like sometimes I don't even sleep in the house.
Mm-hmm.
Like I don't know what goes on. Like sometimes he doesn't give me money. He says that he does not have money. Like,
Isikuwe ni hii kitu ninafikiria. Ninatuma pesa yangu na labda nakula na mwingine. What? Eh? Isikuwe ni kitu hii ninafikiria. Ninapenda watoto wangu sana na nikituma pesa ninatuma pesa isaidie watoto wangu. So akikwambia usikuje home, meaning kwani uende wapi?
Mom, Mom, I know that, I know that.
Uende wapi? Do you have another home apart from that place?
No, and that's what I keep asking myself exactly, like, is he really my father? Like, oh my goodness, I don't understand.
Of course he is. I don't know what has become of over him.
I'm here.
Usikuje home how? Usikuje home kwa nini? Akikwambia usikuje home
I don't know. I don't know.
ujamuuliza why, daddy?
You know, you taught me when I was young.
Yeah.
Ama nikuwekee ndo nikupa. Thank you. Ama nikuwekee ndo nipate sauti yako kidogo.
It's okay. You remember ukinifundisha kukuwa na tabia mzuri that I shouldn't caution my elders and like tell me how I'm going to start asking my father questions.
Yeah, for sure. Baba, this is your dad and that's your home.
I know he's my dad.
Sasa dada akikwambia usikuje home ana expect uende wapi? Uende wapi?
Like it's been so
Dada akikwambia usikuje home anamaanisha nini?
like
Uende utangatange kwa barabara? Uende ukae kwa street?
it's been
Eh?
I don't know what you want from me. Like it's been so hard for me. I sleep at my friend's place sometimes, like oh my goodness. I just want to go back with you. Don't leave me.
Anakupatianga pocket money. Anakupatianga pocket money.
I just have to struggle.
You can't be serious. You can't be serious.
Mom, like you can't imagine sometimes I ninaenda kufanya vitu ngumu ngumu so that I can get money.
Oh, what?
Like you see, I write notes for my friends, like then they pay me. Like I just have to find ways and survive.
You mean ni mimi nina work hard for my kids and then wewe uende ufanye kazi ukisoma, dad akijienjoy. Atanitambua. I'm telling you, atanitambua.
I don't know. No, I don't know if he's enjoying or something, but
I know. He must be enjoying. Yeah. Kama wewe ndio bado unaenda kufanya kazi ndio upate kitu una survive nayo, then what does that mean?
you see, he complains. He says that he does not have money. Like, what am I supposed to do about that?
Uh-huh. Ah.
I just have to be an understanding daughter. And oh my God.
Okay.
I am just happy that you're back and mom promised me that you're gonna sort this out.
Let me ask you. What about your sisters? Yeah, yes, of course. I must sort it out. What about your sisters?
I You know very well the child that you brought in the family is his favorite.
How does he treat your sisters? What?
Don't you know that?
What? I can't get you.
Yeah.
How?
You just heard what I said.
Ah.
And like I just don't know. I just don't know how you
I don't know what's wrong with men for sure. I don't know what's wrong with men.
You mean, no.
Ulikuwa umeleta nani mami kwenye familia? Sababu nasikia Linda anasema kuna mmoja ambaye ulileta na ndo kipenzi chake.
Yeah, nili adapt this girl. She's a very cute, a very beautiful girl. Nilimuadapt kwa sababu pia nilipata maisha alikuwa anapitia, yalikuwa si mazuri sana. So nikaamua tu nimchukue. So I'm just wondering kama the dad anaanza kudiscriminate watoto wangu, anakuwa na favorite wake.
So meaning biological daughters ambao kuna wao ni wawili peke yake.
Of course ni wawili.
Oh, nice.
Ni wawili.
Mom.
And by the way, excuse me, because mambo yanaweza haribika hapa, turudi Germany even from here, but I think I have a token for you. You are a blessing to me. You are a, for sure.
Thank you. Acha niangalie. Hii nini jamani? Mwijaku hii nini?
Ni kadogo tu, ni kadogo tu.
Kadogo haka jamani.
Ni kadogo tu ya chai.
Pewa euro kadhaa hapa jamani.
Ya chai.
Thank you.
Wow, that's so kind of you, Mom. Mtajuaje my mother is back.
I tell you, it's been a blessing. I love this.
Back with euros.
Mwijaku euro hapa jamani.
I tell you, I tell you, I tell you.
Thank you, mom.
Karibu sana, karibu sana.
Thank you, thank you. God bless you.
God bless you too.
Thank you.
Wow, mambo yasiharibike, tuanze hapa kutoka na yasiende vibaya.
Yasiende vibaya.
So
Nasemaje? Hizi za kwangu hizi. Thank you so much.
karibu sana, karibu sana.
So iliendaje huyu ambayo umesema ni kwamba your father's favorite. Mambo yakaanza kuenda shegemnege tena.
It all started like, Mom, you know very well I was dad's favorite daughter, and because I was the only child that nilikuwa nakaa kama nawasikiza and not the other way round, but I don't understand what happened.
Wah,
And
hatuwezi ongea hapa tumalize, but now I'm here. Tutaongea tujue what really is happening.
Jamani, hata mood zenu zimebadilika kabisa. Eh?
Yeah, because hii si mzuri kabisa. Mood lazima zibadilike.
Linda, I'm so sorry for everything that took place while your mom was away. But sasa the most important thing ni kwamba amekuja hapa, atakuwa na wewe, atahakikisha kwamba yale mambo yalikuwa yameenda vibaya ameyarekebisha. 3 years bila kuona wanao ni miaka mingi sana.
Yeah, for sure.
So mzee alikuwa Germany pia ama kulikuwaje?
Yeah, alikuwa huko. Akaamua kurelocate, amerudi Kenya. So yuko huko. Tulikuwa naye huko.
Ni ukweli Germany mnazaa watoto less sana. Nasikia Wajerumani hawana watoto, ni ukweli? Hata wewe nimesikia uko na wawili peke yake. Eh?
Yeah, huko hakuna kuzaazaa hivyo. Yeah.
Alright, so guys, sijui nisaidie kidogo tafadhali tu. Alright, so guys, mambo ni mengi hapa. Naona kuna shida fulani, lakini siwezi sema ni shida kubwa sababu naona Linda hapa, the firstborn of the beautiful mom here, anasema kwamba kuna mambo mengine ya siku nyingine. Sasa mimi kesho nitahakikisha kwamba nimewaletea video za moja kwa moja tujue ni lipi hilo linaendelea kwenye familia ya Atieno ama Edith, eh? Kisha baadaye tuone mambo kama yatarekebika ama yataharibika. Until next time, the next video, ensure subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu nitakuwa fresh tena zaidi. Until next time, the next video, bye bye.